Ababu amesisitiza kwamba makocha kwenye kambi mbalimbali za kufanyia mazoezi lazima wakaguliwe iwapo wamehusishwa na wanariadha kwa matumizi hayo ya dawa za kutitimua misuli ili kuchukuliwa hatua kali na kambi zao kufungwa. Aidha, shirika la kukabili matumizi ya dawa za kutitimua misuli nchini ADAK limesema litashirikiana na wadau wote wa michezo kuweza kupewa habari kuhusu wafanyabiashara husika ili kupunguza visa vya mara kwa mara inayofanya wanariadha kutoshiriki kwenye mbio za kimataifa.
The athletes who are running away, we are starting to get their information. Which camp are they from? Who are their coaches? Who are their agents? Who are their managers? What time do they train? So that we can then now be able to raid in on those camps, because maybe it is something that athletes of a particular camp are used to doing, and we can be able to work together with other institutions to ensure that we have either closed that camp or we have sanctioned them. So that is why we need to get information.
And that is why, as a government, we have declared total, relentless, unwavering, unequivocal, unambiguous war on doping. Our mantra in government is zero tolerance to doping. Zero doping. Because we must protect this proud heritage, we must protect this proud pedigree. And we have gone the extra mile in that war. This is the first government, this government led by His Excellency William Ruto, is the first government, number one, to identify the anti-doping war as a strategic national interest.
Tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo ya Siaya ambapo timu za wanaume na wanawake kutoka